Leo ndio tumemaliza shughuli ya AGRF kwenye nchi yetu ya Food System Forum. Mkutano wetu umekwenda vizuri sana, umekuwa na turnout kubwa nzuri. Tumekuwa na watu zaidi ya karibu watu 5,000 ambao wameshiriki, lakini jambo la kufurahisha, Watanzania wanaojishughulisha na shughuli za kilimo kati yao walikuwa ni 3,000 kati ya watu 5,000 walioshiriki, na watu kutoka nje walikuwa watu kama 2,100 na kidogo. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri sana, mkutano ambao kama nchi umetusaidia sisi kama nchi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba tuna host huu mkutano, lakini mikutano hii ya kimataifa mara nyingi imekuwa ni mikutano ya kukutana, kuongea, kujadili matatizo, kukumbushana matatizo tulionayo na kuondoka. Sisi tulikuwa tuna lengo la kutafuta fedha kwa ajili ya shughuli zetu za kilimo na kutafuta partnership kwa ajili ya shughuli za kilimo. Katika mkutano huu tumeweza kufanikiwa kutafuta fedha kwa ajili ya miradi inaitwa Legacy Program za Food System Forum. Miradi ambayo tumepata fedha ni miradi ya vijana na kina mama ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisukuma kwa muda mrefu. Kama mnakumbuka, Rais alilaunch BBT mwaka huu mwezi wa 3 na vijana wakaenda kwenye training, wamemaliza, mashamba yameandaliwa, yanaendelea kufanyiwa kazi, wameshamaliza training, sasa hivi wameenda nyumbani kupumzika kwa mwezi mmoja, na baada ya hapo watarudi kwenda JKT, na baada ya hapo wataenda kukabidhiwa mashamba yao. Naamini kwamba watakapoenda kukabidhiwa mashamba yao na wao kuanza maisha huko tu, nanyi wanahabari mtashiriki kuwaonyesha Watanzania nini kinaendelea. Katika mkutano huu ulioisha leo, kama nchi na kama sekta ya kilimo tumefanikiwa kupata fedha, na kuna fedha ambazo ni grant na kuna fedha ambazo ni soft, ni mikopo ya muda mrefu. Mmekuwa mkisikia mara nyingi Benki ya Dunia ikitoa mikopo ya kujenga barabara, ya kufanya nini, kujenga SGR, kujenga Stiglers. Safari hii tumepata fedha kwa ajili ya kilimo na eneo la umwagiliaji dola milioni 300 ambayo ni karibu bilioni 720 za Kitanzania. Lakini vile vile mradi huu wa dola milioni 300 utajenga miundombinu ya umwagiliaji pamoja na shughuli zingine, lakini miundombinu jumla ya hekta 37,000 itaenda kujengwa. Lakini mbali na hapo tumepata fedha zingine dola milioni 100 ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye miradi ya Block Farm ambayo ni Dogoe Dodoma, Ikang'asi Njombe na mradi wa Block Farm wa ekari 57,000 ulioko Chunya. Kwa hiyo hii ni miradi mikubwa ambayo tunaifanya kama nchi, lakini tumeweza kupata fedha ya AFDB kwa maana ya African Development Bank. Tumepata fedha kutoka AGRA dola milioni 40. Tumepata fedha kutoka IFAD dola milioni 60 ambazo hizi ni fedha zitaenda kwenye horticulture subsector. Ukiangalia hizi 300, 140 na 60 zinatupatia karibu dola milioni 500. Ni zaidi ya trilioni 1 na kidogo. Sasa lakini mbali na hapo tumesaini MOU na kampuni ya Agricom kwa ajili ya kuanzisha mechanization center ambapo wao wataweka matrekta, wataweka nini. Kwa hiyo kama nchi tutamap maeneo ambayo tunataka waweke, na tumekuwa na makubaliano hayo kwa sababu serikali mara nyingi mmekuwa mmekisikia inatoa ruzuku mbolea, ruzuku ya mbegu, ruzuku ya nini. Kwa hiyo sasa tunataka kuextend huko mbele docket yetu ya ruzuku kwamba mkulima badala ya kulima kulipia trekta shilingi 60,000 kwa ekari, kwa hiyo kutakuwa kuna centers ambazo tutaziweka ambazo tutakuwa tunatoa wanapata huduma hiyo kwa bei rahisi. Lakini vile vile tumesign na CRDB Bank vitu viwili. Moja, bima ya wakulima ambayo itakuwa kwenye value chain yote. Lakini vile vile tumesign na CRDB kwenye project ya digitalization kuendelea kufinance usajili wa wakulima. Lakini tumesign vile vile kwenye Green Fund wanatoa dola milioni 50. Kwa this makes the total package ya fedha ambazo zimepatikana kwa ajili ya Block Farm ni dola milioni 550. Ndio fedha kwa maana hiyo.
Lakini tumekuwa na discussion ya partnership ambayo tumeendelea nayo, tumefanikiwa katika mkutano huu ya USAID ambao tuendelee kurudisha mradi wa Feed the Future na sisi kupata fedha kwenye mradi wa Feed the Future kama nchi. Lakini vile vile tumekaa na mazungumzo na UAE kwa sababu UAE wana host COP 28, na UAE kama mnakumbuka mlioshiriki mkutano hapa wametangaza funding kwa ajili ya environment zaidi ya dola bilioni 4.5. Kwa hiyo na sisi kama nchi tumeongea nao kwa ajili ya kudraft nao MOU na kuwa na partner kuweza kuaccess fedha za environment, kwa sababu tuna expand kilimo lakini lazima tuwekeze vile vile kwenye mazingira. Na sote tunajadili swala la mazingira, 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 lakini ni stereotype discussion. Kwa sababu mtu maskini akiamka asubuhi, jambo la kwanza ni kuweka chakula tumboni, jambo la pili ni kuweka fedha mfukoni. Kwa hiyo kama shughuli za mabadiliko ya tabia nchi hazina mahusiano na tumbo lao, hazina mahusiano na mifuko yao, watu wataendelea kukata miti kuleta mkaa daa. Umeelewa? Lakini tutaweka mageti, tutaweka bunduki, tutazuia ukataji wa miti, lakini kama hatuto address tatizo la umaskini, then hatuwezi kuondoa tatizo la uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumeongea na UAE kuwaonyesha hiyo broader context. Lakini la msingi sisi mawaziri wa kilimo wa Afrika tumetoa declaration. Tumeziambia taasisi za kimataifa, World Bank, IMF na wengine wote wanaotoa fedha duniani kwamba sisi ndio tunajua matatizo yetu, wao sio wanaojua tatizo yetu. Kwa hiyo tumetoa declaration na tutakutana baadaye mwaka huu, na mimi kama waziri wa kilimo wa Tanzania nitahost mawaziri wenzangu wa kilimo wa nchi za Afrika tutakaoelewana kwamba ni lazima tuiambie jumuiya ya kimataifa wakulima wa Afrika hawataki kusaidiwa, bali tunataka the right share ya mifumo ya fedha duniani iweze kumtendea haki mkulima wa Afrika. Hichi ndicho tunachokitafuta. Mkulima wa Afrika hahitaji kupewa msaada. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa tunawasaidiaje wakulima, tutawasaidia nini? Mkulima hataki kusaidiwa. Mkulima anataka afanye biashara. Kama tunavyomtengenezea mazingira mwekezaji, huyu naye ni mwekezaji, anahitaji share, right share ya mifumo ya fedha ya dunia. Kwa hiyo tumepeleka hii message very clear na tumetoa declaration yetu ikionyesha priority, we need a total overhaul ya global financial infrastructure. Lakini jingine ambalo tumepose kwenye mkutano huu, nchi zetu hizi za Afrika ukiziangalia, pension funds na nini zimeweka nje fedha kwenye taasisi za fedha duniani huko nje kama kuwekeza zaidi ya dola trilioni 1.6. Lakini hizi hizi nchi za Afrika zinasafiri kwenda kwenye hizo nchi kwenda kukopa hela. Kwa hiyo unaweka hela yako huko, halafu unaenda kwenye taasisi hizo za kukopa kwa ajili ya mradi. Kwa hiyo ni lazima tuanze the revisit ya development fund kwenye scope ya nchi zetu za Kiafrika, kwa sababu kilimo ndio kimeajiri watu. Kama mifuko yetu ya hifadhi ya Afrika inachukua fedha inaenda kuweka Ulaya kwa ajili ya kuwekeza ili wapate interest, halafu nchi hizi hizi za Afrika zinaenda Ulaya kwa ajili ya kukopa kurudisha wapi? Afrika. Kwa hiyo ni fedha zetu zile zile tulizowekeza kule tunaenda kukopa. Kwa hiyo ni lazima tuangalie upya hizi financial infrastructure ambazo tunazo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hiyo, na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.